Well, meanwhile, Nyandarua Women Representative Faith Gitau and the Kirinyaga Women Rep Wangui Ngirici are appealing for dialogue after the High Court suspended Chief Justice Maraga's advisory to the head of state. The leaders lament that dissolving parliament will saddle Kenyans with more public debt, since such a move will set the ground for fresh elections.
Ningeuliza judiciary, executive, National Assembly, Senate na wale ambao washikadau wote tuwe na a meeting point ambapo tunaweza kusolve hii maneno, ambapo haitakula pesa ama pesa ya Mkenya haitatumika na tutaingia katika deni kubwa kuliko ambayo tunayo ile ya Wachina na wale the international organizations, kwa sababu Kenya leo hii tunalipa bilioni 4 kwa siku.
Hatuwezi sema ati sasa bunge ikidissolviwa, tukienda kwa Wanjiku, Wanjiku atachagua wanawake. Hiyo hatuna uhakika hata kidogo, kwa sababu tunajua tukienda kwa Wanjiku atarudisha wanaume na itawezekana hata tukirudi bunge tena idissolviwe.
Wakae chini na wajue kama vile Saitoti alisema, there comes a time when the nation is more important than a single individual or a person. Wakubali wakae chini waongee kuhusu hili jambo na diposa tuweze kupata na mwelekeo, kwa sababu kwa sasa sisi wote tuko kwa giza.
Moving on, Foreign Affairs Cabinet Secretary Raychelle Omamo.